Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu.
Karibu sana katika nyumba ya Bwana.
Asante.
Karibu sana, karibu sana. Na Roho Mungu ananishuhudia kwamba uko na kilio sana mami.
Nilikuwa nimetumwa hapa kwako na rafiki yangu ako UK. Ndiye aliniconnect akanitumia namba yako nikutafute. Nikiwa na hiyo shida.
Maana wakati umeingia pale mlangoni kuna mambo Yesu amenizungumzia ya kwamba kuna mtoto wako amepotea na umelia sana na umeishi na mahangaiko na umeishi na shida na tabu ndani ya boma yako.
Sana. Nimehangaika mtu wa Mungu, nimehangaika sana. Kwa na kilio iishi. Niko na miaka 3 sasa. Kuanzia sasa.
Umeokoka kwanza?
Nimeokoka mtumishi wa Mungu. Lakini nimefika mahali sina breakthrough mpaka ya maombi imeisha.
Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ananishuhudia kwamba ataenda kutengeza njia pasipo na njia, maana maandiko yananiambia kulikuwa na yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Luka 8:43 ya kwamba alitumia mali zake kwa wakuu wa ulimwengu, lakini siku moja akapatana na Yesu Kristo. Na katika kupatana na Yesu, Biblia inasema kwamba alipenya katikati ya umati wa watu akagusa pindo lake Kristo Yesu Mwokozi. Vazi lile alipoligusa alipata kupona hiyo damu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kunaye Mungu anayeishi, na siku ya leo ya kwamba Mungu anaenda kutenda mambo makuu ndani yako.
Amen. Amen.
Haijalishi baba watoto walikuacha kwa miaka, haijalishi mtoto huyo amepotea, yote ni kazi ya shetani, na naambiwa na Mungu hayo madhabahu Mungu ataenda kuyang'oa katika jina la Yesu.
Amen.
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 Na huwa unatembea na silaha. Iko wapi silaha? Manake neno ndiyo silaha ya Mkristo kama kweli umeokoka.
Nakuanga nayo kwa nyumba, lakini sasa natumia niko kwa simu.
Lakini unapaswa kuwa unatembea. Hii ndiyo silaha yake Kristo Yesu Mwokozi. Bible ya simu itapigwa teke na shetani, lakini hii haiwezi pigwa teke katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kwa imani yake Kristo Yesu Mwokozi, tutaenda kuomba maombi ya siku 3, na Roho Mungu ananishuhudia kwamba utaenda kukutana na huyo mtoto kwa nguvu zake Kristo Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Nitashukuru sana Mungu.
Umekaa kwa muda gani bila kukuwa na huyo mtoto tangia amepotea?
Naelekea kuwa wiki 2 sasa.
Yesu ataenda kujidhihirisha.
Amen.
Mungu ni msaada, kimbilio, tumaini na msaada wetu wa karibu.
Amen. Amen. Amen.
Na zaidi ya yote ukae miguuni pa Mungu na kuendelea kunyenyekea na kutubu na kumwita Mungu zaidi.
Amen.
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 Kwa hivyo Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mama Gift wachazidi kukuinua na kukubariki, na zaidi ya yote Mungu atabaki Mungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Usimwache Yesu kwa sababu ya shida. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima.
Amen.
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 Yesu akubariki, na tutaenda kuomba na tutaomba kwa hizo siku 3 na Mungu atatenda. Yesu, tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante Mungu wetu na Baba yetu. Miguuni pako Baba tunanyenyekea Mfalme, tunajitakasa, tunatubu dhambi zetu. Baba, ututakase, utuoshe, utusamehe, maana tumekuasi kwa kujua na pasipo kujua na kujua. Baba, tunakuomba msamaha. Asante kwa dada mpendwa Yesu Kristo mwana Mungu, umemleta nyumbani mwako, namwombea kibali, baraka, namwombea ushindi na hata kukutana na mtoto wake Gift, mfalme wa ajabu. Ninamfunika mtoto kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Natangaza ushindi, kibali. Baba, ninavunja na kuharibu mbinu zote za yule adui mwovu shetani. Asante Baba, inuliwa, tukuka kwa kuwa umetenda, na kwa jina lako Yesu Kristo mwana Mungu tuomba na kuamini Yesu.
Amen.
Amina. Barikiwa sana Mama Gift, na Mungu wa mbinguni azidi kukutenda mema.
Amen. Amen.
Tutaomba kwa hizo siku 3.
Amen.
Barikiwa.
Ningekuomba mtumishi, nimehakisha kamera na soko, unaweza jitambulisha jina lako waweze kujua.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Miriam Chao. Nimeokoka, Kristo Yesu Mwokozi ni Bwana. Hakika ni Baba aliyenikomboa, ni Baba aliyeniita. Basi tangia nimeokoka, nimekutana na Yesu, amekuwa wa baraka juu ya watu wa Mungu na juu yangu pia. Kwa hivyo hayo ndiyo majina yangu, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Karibu sana Pastor Miriam. Nashukuru sana, nashukuru sana. Sasa nimetoka hospitali jana usiku jioni, na saa hii nasikia nafurahia sana kukutana na wewe.
Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe zaidi.
Nilikuwa na mwenzangu lakini amekimbia kupeleka, kuna message tulikuwa tumetumiwa, yeye amekimbia kupeleka station, na mimi ndio nikaamua kuja kukupata hapa.
Oho. Na huyo mwenzako pia abarikiwe sana kwa kushika mkono, maana maandiko yanasema Katika Yakobo, Paulo akasema tubebeane mizigo sisi kwa sisi.
Amen. Amen.
Kwa hivyo asante kwa Yesu kwa kukubebea mzigo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Abarikiwe pamoja na familia yake.
Amen.
Umebarikiwa tu na Gift peke yake ama Mungu amekupatia mwingine?
Niko na mwingine mdada yake mdogo.
Amina. Yesu abariki sana.
Amen.
Mbarikiwe sana na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Asante.
Basi tutaendelea na hiyo ibada kwa siku 3.
Nitashukuru sana.
Barikiwa sana.
Uniombee pia nikuwe na breakthrough ya maombi. Nimekuwa nikijaribu lakini maombi ifiki kabisa.
Yesu afungue hiyo breakthrough katika jina, akupe kibali cha uombezi.
Amen. Amen.
Chilie neno lake liishi ndani yako. Maanake neno la Mungu likiishi ndani yako utapata hata hiyo breakthrough ya kuomba.
Amen.
Matthew 11:28 nasema kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, kwa Mungu kuna pumzisho. Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Na usikose kusoma hiyo Matthew 11:28.
Nitasoma mtumishi wa Mungu.
Usome. Usome katika jina la Yesu.
Ninashukuru sana umenikaribisha na nafurahia sana.
Karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Ni wengi nimeona wamefunguliwa na Mungu ndani ya madhabahu. Tangia nimeokoka na tangia Mungu ameniita, nimeona Mungu akitenda.
Amen.
Daudi akasema sijaiona mwenye haki ameachwa na Mungu.
Ni kweli.
Kwa hivyo neno la Bwana liishi ndani yako.
Amen. Nafurahia sana mtumishi wa Mungu venye nimeingia kwako na venye umeniongelesha, nimesikia roho yangu imeshika nguvu ingine tofauti sana. Mimi tangu mtoto apotee sijaikuwa na amani. Lakini sasa penye nimeongea na nimesikia nimepata amani. Na kanisa yako uko pande gani?
Mwanangu Mama Gift, tangia sasa nimekaa katika ministry ni miaka 20 na kitu.
Hallelujah.
Lakini nimejaribu kufungua kanisa, ninakuwa na uzito wa watu wa kunisapoti ndio sina. Kwa hivyo nilifungua kanisa nikafunga 2017 na nikarudi tena kuhubiri barabarani na huduma nafanyia hapa kwa nyumba.
Kwa nyumba yako.
Maana hata yule aliyekutuma ni hapa tu, alikuja na akafanikiwa.
Niambia ulimsaidia kwa nyumba.
Nafanyia huduma hapa kwa nyumba, lakini kuna nyumba tu nimepata kwa kijiji ya kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga.
Nyumba nimepata tu nyumba ndogo ya mabati. Nikaambia Mungu nataka kwenda mahali pale kumfanyia kazi. Lakini mwanangu Mama Gift, mahali pale sina kiti, sina chochote, lakini nitaenenda ili watu wa Mungu wakaweze kukombolewa.
Amen.
Yule amekutuma ni kwa sababu alipata ukombozi, na wewe pia mwingine atapata ukombozi kupitia wewe.
Ni kweli.
Kwa hivyo pale ndio naweza sema kwa sasa nitakuwa pale.
Mungu atatenda. Hizo vitu zote zitapatikana.
Amina. Amina mwanangu. Pale ndipo ninamtarajia Mungu.
Amen.
Namtarajia Mungu mahali pale.
Bora nyumba ya Mungu hata kama ni kwa mabati. Ni wengi walianza chini ya mti.
Hallelujah.
Kuna story nilikuwa nasoma ya pastor wa Nigeria anaitwa David. Alianzia chini ya mti.
Hallelujah.
The year 1982. Na sasa hivi ako na makanisa. Hapa Kenya ni zaidi ya 50.
Hallelujah.
Hapa Kenya peke yake. Kwa hivyo mtu anza chini na juu utainuliwa.
Hallelujah. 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 Wacha tumwamini Mungu mwanangu, maana nimemuona Mungu katika huduma yake Kristo Yesu Mwokozi.
Amen.
Kitu cha muhimu ni kumtumikia Mungu katika roho na kweli, bila utapeli, bila kunyanyasa watu wa Mungu, kuwapeleka mbinguni.
Yes. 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 Yes.
Nimehubiri katika evangelist, nikihubiri barabarani. Hiyo ndio nimeifanya kitambo nikuje kwenda kuzaliwa tena kwa ubatizo 2010, nilikuwa nahubiri evangelist barabarani. Mudhuru nimehubiri sana.
Yes. Yes.
Kila soko nikitumwa ninapeleka injili yake. Napeleka injili mahali Mungu ananituma.
Amen.
Nimetembea, Mungu ameniwezesha kwenda maeneo za maushago Ukambani kwa ajili ya hii huduma.
Amen.
Lakini namshukuru Yesu na ninamtarajia kwa mengi. Maandiko yanasema ya kwamba katika Psalms 30 verse 5, huenda usiku ni kilio lakini asubuhi ni furaha.
Ni furaha kweli.
Mimi ninaambia Mungu, kama Mungu umenipa uhai, mbona usiniinue kwa huduma? Kama Mungu Mama Gift amekupa uhai, mbona yule mtoto usimuone? Shetani hana nguvu, hana uwezo, hana mamlaka katika jina la Yesu.
Ana nguvu kamwe kweli. Amen.
Na alishindwa tangia mwanzo. Kwa hivyo ninajua kwamba Baada ya siku 3 utaona huyo mtoto.
Haleluya, nashukuru sana.
Siku 3 zikiisha utaona huyo. Baada ya siku 3 utaona mtoto.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo muamini Mungu.
Namwamini. Namwaminia sana Mungu.
Muamini
Amen.
Muamini. Ni vile watu wengi wanamsahau Mungu.
Watu wakifaulu wanasahau, ni rahisi sana mtu kusahau Mungu. Na unajua kwa shetani kuna starehe mingi sana. Na wanaona akiwa kwa Mungu ni kama wanateseka, zile starehe hakuna. Na wajui hapo kuna huo ugumu ndio maisha iko.
Yes.
Hapa kuna huo urahisi, hakuna maisha.
Kweli kabisa. Na amani ya shetani ni ya muda mchache. Na gharama zake mtoto wangu ni uchungu.
Ni kweli. Ni uchungu.
Ni uchungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo wacha tumwaminie Kristo Yesu na tukae miguuni pake.
Tumwaminie Yesu Kristo. Amen.
Mungu wa neema, Mungu wa baraka, ana mpango mzuri.
Amen.
Ana mpango mzuri mwanangu.
Nashukuru sana.
Ukienda usome Yeremia 29 verse 11 to 12. Kwa maana mawazo ninawazia
Wacha niandike hiyo Yeremia. Acha ni mark kwa Biblia yangu nikiwa kwa nyumba.
Mark hiyo Yeremia na hiyo Psalms 30 verse 5.
Yes.
Ya kwamba ni neno limekufungua siku ya leo katika jina la Yesu.
Yes. Nimemark hiyo Yeremia.
Jeremia 29 11 to 12 na Psalms 30 verse 5.
Nimemark. Yes.
Huenda usiku ikawa kilio, lakini asubuhi shangwe na nderemo na furaha.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kwa sasa unalia, lakini kesho yako Mungu anaenda kukuinua na kukubariki.
Amen. Nimeandika ili niweze kuenda. Nikikuja hapa nilikuwa nasikia vibaya sana. Lakini nimepata nguvu mpaka ya kupanda hapa kwa stairs hapa kwako na nimefurahia.
Haleluya. Haleluya.
Na venye umeniambia mwangaza itaonekana kwa nyumba yangu, nashukuru.
Haleluya.
Maanake mimi nimekuwa kwa giza kwa muda karibu miaka 2.5.
Yesu Kristo akubariki sana.
Amen.
Akutende mema.
Amen.
Ni mwaminifu, kimbilio tumaini, na ameachilia nuru ndani yako.
Yes. Amen. Amen.
Ameachilia nuru ndani ya watoto wako.
Amen.
Na Gift alikuwa shule.
Alikuwa university, ako first year, hata alikuwa afanya mtihani hiyo Monday yenye alipotea hiyo Sunday alipotea Monday alikuwa aanze mtihani.
Baba amemrejesha, atafanya mtihani wake katika jina la Yesu, na tutaendelea kumficha kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Chenye ilinifurahisha venye niliongea na lecturer, aliniambia kuna mtihani kwa university inaitangwa special. Kwa hivyo akipatikana tu wakifungua shule ataenda afanye special na sitaongeza pesa, atafanya tu na ile nilikuwa nimelipa.
Ataenda. Haleluya. Haleluya. Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Barikiwa zaidi.
Amen. Sasa nimefurahia na mimi utaniacha niende na nyinyi mbaki salama na Mungu azidi kuwabariki.
Ni sawa mtoto wangu. Uende na amani ya Yesu. Asante mwanangu.
Naye Mungu awatendee na awafungulishe.
Atatenda.
Kama ni hiyo kanisa niko sure Mungu atafungua na niko na imani nitaenda mbali.
Oh, haleluya. Haleluya.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tumwamini Yesu Kristo mtoto wangu.
Amen.
Tumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Basi Baba wa mbinguni, unapoondoka, wacha malaika wa Mungu aenende mbele yako, pokea amani na kibali katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Barikiwa.
Amen.